Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kila tunaposimama hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nitangulize tu kwa kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kifo cha mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi. Natambua mchango wake hasa kwa sisi watu wenye ulemavu. Alitupenda, alituthamini na alitusaidia. Kwa kweli tutamkumbuka kwa mengi, na kipekee kabisa Dr. Reginald Mengi ataendelea kuishi ndani ya mioyo yetu. Ninamfananisha Dr. Reginald Mengi na Mama Teresa wa Calcutta. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, inshallah Mwenyezi Mungu hapo kesho tutakwenda nasi kujumuika nao. Nianze tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kusema kwamba kwa wanafunzi wenzetu wanaosoma vyuo vikuu, niombe kwa wizara, kwa sababu kuna utaratibu wa bima ya afya ambayo wanakatiwa au wanakata wanafunzi wale, na huu ni utaratibu mzuri ambao umeandaliwa na serikali. Na kipekee kabisa ni kupongeze mwanamke jasiri shupavu Ummy Mwalimu pamoja na naibu wako katibu mkuu pamoja na watendaji wote kwa kazi nzuri wanayoifanya. Hakika matunda tunayaona, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya ili muendelee kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamuomba Mheshimiwa Waziri kufuatilia bima za afya kwa sababu vyuo vingi hapa nchini, pamoja na kwamba wanafunzi wanatoa pesa lakini hawapati hizo bima za afya kwa wakati. Lakini pia wengine wanatoa zaidi ya kile kiwango kinachohitajika, wanatoa shilingi 100,000. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wanafunzi wakati mwingine wasipotoa hawaruhusiwi hata kufanya mitihani. Ninakuomba sana dada yangu Ummy Mwalimu, lifuatilie hili, na hata ikibidi basi uwe utaratibu tunapoanza wanafunzi mwaka wa kwanza kuwepo na watu wa bima ya afya ili waweze kuwakatia vitambulisho kutokana na mikopo wanayopata ili kuondoa usumbufu. Lakini pia hili lipo kwa shule za sekondari na hata hizi English medium. Tuwasaidie wazazi, kama kweli zinatolewa hizo pesa basi ziweze kukatiwa bima. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine pia nizungumzie kuhusiana na vyuo vya maendeleo ya jamii. Vingi vimechoka, hali vimechakana, vinahitaji ukarabati. Ninakuomba Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuhakikisha kwamba vyuo hivi vya maendeleo ya jamii vinafanyiwa ukarabati, lakini pia ikiwa ni pamoja na maafisa maendeleo wa jamii kuweza basi kuwasaidia vitendea kazi ili waweze kufanya kazi ambayo wamepatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakemea pia baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu, na hili hata Mheshimiwa Rais pia amelizungumza. Baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu wanaowanyanyasa watoto wa kike kingono, na wamediriki Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine hata kuwafelisha kwa sababu tu wamekataliwa kingono. Tumefika mahali pabaya sana. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, wewe ni waziri pamoja na afya lakini jinsia, lisimamie hili kuwanusuru watoto wetu wanaokwenda shule ili waweze kusoma kwa amani na utulivu kama nchi yetu ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitalizungumzia kwa mapana zaidi swala la mapambano dhidi ya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya mapambano dhidi ya ukimwi hali ni mbaya Mheshimiwa Mwenyekiti. Takwimu zinazoonyeshwa na zimesomwa hapa, hivi sasa kila mwaka watu 72,000 wanaambukizwa virusi vya ukimwi na ni kati ya miaka 15 mpaka 64. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka kuanzia 15 mpaka 24 hawa ni vijana ambao maambukizo yako kwa asilimia 49. Na kati ya hao Mheshimiwa Mwenyekiti ni watoto wa kike ndio wameathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalipeleka wapi taifa letu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu tunasema nchi ya viwanda, na viwanda tunategemea pia hata hawa ambao wako vyuoni waje kwenda kule. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana hawa ambao hivi sasa wapo katika janga la maambukizi ya virusi vya ukimwi tunawasaidiaje? Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti atakapokuja waziri kuwasilisha hapa atuambie ni mkakati upi unaandaliwa ili kuona kwamba tunawanusuru maisha ya watoto wetu na hasa watoto wa kike ndio ambao wanaangamia kwa kiasi kikubwa. Ninakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti ili tuone kwamba ni kwa jinsi gani tunawasaidia. Kwa kila siku leo hii tunasema kwamba mpaka Tunapomaliza siku watu 197 wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Hili sio jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, la mzaha, ni jambo kwa kweli, pamoja na jitihada nzuri za serikali na hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, na mimi nikiwa kama mjumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kamati ya ukimwi na dawa za kulevya, na bahati nzuri na kifua kikuu, hali ni mbaya Mheshimiwa Mwenyekiti huko tunapokwenda. Upo utaratibu ambao tunafanya kampeni kwenye mashule yetu, lakini maeneo mengi wale wahusika wamejisahau. Tunawaomba mwakumbushe ili tuone ni kwa jinsi gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi kama ni kampeni au ni jinsi gani ya kuweza kuwanusuru kizazi hiki kiepukane na hili janga la ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naumia sana kama mwanamke, watoto ambao tunawategemea kwamba ndio viongozi, tukiondoka hapa wanakwenda chuo, wanakwenda shule, wakirudi badala ya kugraduate na A wanarudi na virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linaumiza sana. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, lakini pia na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na hizo jitihada, na nipongeze sana pia serikali yetu kwa jinsi ambavyo inalichukulia suala hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kondomu hivi sasa hazipatikani. Utakapokuja ninaomba utuambie ni kwa nini kumekuwa na uhaba mkubwa wa kondomu, na pengine hili ndilo linalosaidia, linalochangia kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yaendelee kuenea. Tujue ni idadi ngapi pia PIC wanapokea kwa mwaka hizo kondom, kwa sababu unajua siku za nyuma walikuwa wanapokea zaidi ya 18,000. Lakini ni taarifa zilizopo Mheshimiwa Mwenyekiti ambazo Mheshimiwa Waziri utakuja kutuambia, walipata kondomu 9,000 tu. Je, tatizo liko wapi? Tueleze Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tu ili tuweze kunusuru kizazi hiki ambacho kinaangamia na ugonjwa huu wa ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia malengo haya ya 90-90, kwa kweli serikali inafanya kazi kubwa, lakini watendaji kule chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni tatizo. Tulipokwenda kwenye kampeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya watu hawajui, unapomwambia 90-90 anakuambia ni kitu gani, na wakati mwingine ni mtu ambaye mwenye dhamana ya kuweza kusaidia Mheshimiwa katika hili. Kwa hiyo ninaomba sana kwa kweli, mimi nalia sana na ukimwi na hasa watoto wa kike, tuone ni kwa jinsi gani tutawasaidia watoto wetu ili kuwaepusha na huu ugonjwa wa ukimwi. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie tu kwa kusema kwamba unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado pia hili ni tatizo katika maeneo mengi. Lakini mwisho kabisa niseme kwamba kazi nzuri tunaona inayofanywa na wizara hii, na Mheshimiwa Ummy unaacha alama katika wizara hii pamoja na naibu wako. Na kikubwa tunachokifurahia Mheshimiwa Mwenyekiti, na huu tunaona kabisa kwamba kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais kwamba upo hapo, lakini Dr. Ndugulile huyu ni daktari. Kwa hiyo kwa maana kwamba hakuna mtu atakayeweza kuwadanganya katika wizara. Tunawaomba sana kwa kweli tuendelee kusaidia na kuhakikisha kwamba kwa kweli vituo vya afya ambavyo serikali hii ya awamu ya 5 imeviboresha, basi tuone kwamba ni kwa jinsi gani vifaa vinapelekwa ili tuweze kupunguza tatizo la vifo vya wanawake na watoto, kwa sababu ndio hasa hawa wanawake ndio nguvu kazi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena tuendelee kumwombea Dr. Reginald Mengi, lakini pia tujiulize, kwa sababu tunao matajiri wengi, sisi wenyewe binafsi, je, tunasaidiaje watu wenye uhitaji? Maeneo mengi tunayo, tunawaona na wana shida ambao kweli wanahitaji uhitaji, na hata matajiri waliojaliwa tunawasaidiaje? Tunaacha alama gani? Dr. Reginald Mengi, kilio cha Watanzania na huko anapokwenda basi Mungu anaona. Kwa hiyo na sisi iwe ni somo kwetu, ni kwa jinsi gani tunakwenda kuwasaidia Watanzania wenye uhitaji. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, ninakupongeza sana Mheshimiwa Ummy pamoja na Ndugulile, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wizarani. Endeleeni kuchapa kazi, tuko pamoja na nyie. Aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Amina Mollel.